Sasa tukiaje?
God have mercy upon us.
Sasa hivi
Umesimama kabisa kuwasalimia watu.
huyu si mke wa Joseph.
Sasa kuna mke wa Jose.
Sasa unasimamaje na mtu?
Ina maana sasa kama mtu ukiwa mke wa mtu ndio unatakiwa kusimama na Iye.
Wewe unatetea vitu vya hivi. Yaani nije nikukute eti umesimama wewe mke wangu umesimama na mwanaume barabarani eti sijui mnafanya naye kazi. Mke wa mtu.
Sasa kama ni mke wa mtu kwani ndio hawezi kusimama na
Acha kutetea. Mimi nisije nikakukuta hata siku moja.
Sasa usikilize, kwani amesimama na mimi au amesimama na watu wengine jamani?
Wewe alafu angalia eti wanaongozana. Yaani nije nikukute mimi eti unaongozana na mwanaume yoyote barabarani mmekaa mmesimama mke wa mtu.
Jamani. Yaani subiri basi nikwambie mume wangu jamani, mbona watu tuna mambo yao, mtu unamjuaje sasa?
Sio namjuaje? Nakwambia usije ukafanya vitu vya kijinga vya hivi.
Sasa kwani unifokea mimi kama mimi ndo nilofanya jamani?
Mimi sijapenda. Mke wa mtu huwezi kusimama na mwanaume. Wewe ni mke wa mtu.
Ngosha,
Unasimama na mwanaume barabarani. Haya watu majirani wakiwa wanaona wanakatiza wajue nini nafanya nini.
sasa kwani mke wako?
Wakimsingizia kwamba ile ni danga lake.
Sasa kwani mke wako?
Eh?
Mke wako?
Sio mke wangu mimi inaniuma.
Inakuuma mke wako?
Kwa nini wewe, kwa nini nije nikukute eti wewe umesimama na mwanaume? Wewe. Mimi ni mke wangu mimi, mwanamke mfupi mnene mweupe, eti nikute umesimama pale na mvulana tu mwanaume, sio eti jirani, sio mfanya naye kazi. Labda sio mimi, sio wa kunyea. Ondoke. Na nikukute. Yaani nikukute.
Sasa nikute kwani mimi ndo nimefanya jamani Ngosha? Mimi ndo nimefanya?
Kumbe sio wewe.
Sio mimi.
Ondoke. Mtu unaweza unasimama.
Yaani wewe unaga hata ustaarabu. Yaani au
Huwezi kusimama na mume wa nani mke wa mtu barabarani eti mnafanya naye kazi sijui ushirika wa wapi? Kwanza na hii mtoko hapana, turudi nyumbani.
We, tunaenda.
Wewe turudi nyumbani.
Ngosha, na sina mimi ndo umenipa.
Turudi wewe. Tunarudi nyumbani.